Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Kalonzo Musyoka akashirikiana na Fred Matiang'i ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini swali ambalo kila mmoja anajiuliza na kila Mkenya anajiuliza ni je, nani ambaye atakuwa anagombea kama rais, nani ambaye atakuwa mgombea mwenza? Ambapo wengi wanasema kwamba sasa Mheshimiwa Matiang'i anafaa kuwa mstari wa mbele aweze kugombea kama rais wa taifa la Kenya, kisha Kalonzo Musyoka awe running mate wake. Wengine wakisema kwamba Kalonzo Musyoka anafaa kuwa mgombeaji wa urais, naye Mheshimiwa Fred Matiang'i awe running mate wa Kalonzo Musyoka. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba viongozi hao wanaweza fanya kazi kwa pamoja au la, ambapo tunajua vizuri kwamba tayari Kalonzo Musyoka ameanza kupata umaarufu eneo la Mlima Kenya, na tunajua vizuri kwamba Matiang'i vile vile ni mtu ambaye anashabikiwa sana na Wakenya wengi na kuna uwezo mkubwa pia wa kuweza kuongoza taifa la Kenya. Lakini kwa maoni yako nafikiria kwamba endapo tu Kalonzo Musyoka ataweza kushirikiana na Matiang'i wataweza kumwondoa Rais William Ruto, ama unafikiria kwamba hilo vile vile haliwezekani? Ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kiongozi yote ambaye anawania kiti cha urais hapa nchini Kenya lazima aweze kuhusisha wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya.